Afisa habari wa Yanga Hassan Bumbuli. Bumbuli, mchezo umemalizika, Yanga imeondoka na ushindi wa magoli 2-1 dhidi ya Biashara United. Mara baada ya mchezo huu, kwa unazungumzaje kikosi chako?
Kikosi kiko vizuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mchezo haukuwa rahisi sana na tulijua kwamba ni mchezo ambao utakuwa mgumu kwa sababu ya aina ya matokeo ambayo wenzetu walikuwa nayo, wasingependa yajirudie. Lakini imekuwa bahati mbaya kwamba amekutana na Young Africans ambayo msimu huu inahitaji ubingwa na muhimu zaidi Young Africans inahitaji kupata matokeo katika kila mchezo. Kwa hiyo imekuwa bahati mbaya kwao matokeo yamejirudia, lakini tuwapongeze, wamecheza vizuri, wamefanya kazi nzuri, wametufunga goli la mapema sana ambalo kwa kweli likahamisha akili za watu kabisa. Lakini mwisho wa siku tuwapongeze wachezaji wetu, walitulia, tukasawazisha na tukapata goli la kuongeza la kwa njia ya penalty ambayo alhamdulillah point tatu muhimu, tunakwenda kwenye mchezo unaofuata.
Hasani, mara baada ya mchezo huu tumeona amemtambulisha Sure Boy, labda kuna mchezaji mwingine mtegemea kumtambulisha?
Ya, kama nilivyosema kesho Jumatatu tutambulishe mchezaji mwingine kwenye saa 5 saa 6 tutambulishe mchezaji mwingine, alafu baada ya hapo tutasizi kidogo mpaka tarehe 31, alafu tutambulishe mchezaji mwingine tena kwa ajili ya maandalizi pia michuano ya Kombe la Mapinduzi. Kwa hiyo
Labda tuibie siri tu, ni mchezaji na nafasi gani?
wewe utaona atatambulishwa mshambuliaji.
Bumbuli, baada ya kuona tetesi za kwamba Metacha huenda kaa anarudi Yanga, watu waliongea vitu vingi.
Sitaki kuzungumzia swala la Metacha.
Kwa nini usizungumze?
Sitaki.
Bumbuli, wewe ndio msemaji wa Yanga.
Swala la Mukoko kuondoka katika klabu ya Yanga,
Wewe umelisikia wapi?
taarifa zinazagaa
Zinazagaa wapi?
Mitandaoni tunaona.
mitandao,
Basi waulizeni wanaozizagaza, sio mimi.
Bumbuli uliweka pale bango kwenye akaunti yako
na kuna klipu moja alionyesha kwamba anaaga.
Nasema hivi, muwaulize waliotoa hizo taarifa sasa, sio Hassan Bumbuli. Mimi nimesema watakaoachwa watatajwa na klabu ya Yanga.
Bumbuli, kwa nini
Mukoko bado mchezaji wa Yanga. Huu ni mwezi gani?
wa 12
Mukoko alisajiliwa mwezi gani?
Mwaka juzi, mwaka juzi.
Ninyi si hamjui? Mukoko alisajiliwa Julai kwa mkataba wa miaka miwili.
Bado miezi 6.
Sasa anaondoka kwenda wapi?
Tunasikia tu kwamba anaondoka.
Sasa mnasikia wapi? Alafu mnataka mimi niwajibu?
Ila kwa
Anataka amalize.
Basi wasikilizeni hao.
mchezaji kubakiza miezi 6 lazima kuna timu inaweza kufanya maombi.
Sawa, sawa, sawa.
Bumbuli, ni kawaida katika soka mchezaji kuhusiwa na klabu fulani, lakini kwa nini umekuwa mkali tukikuuliza kuhusu swala la Metacha?
Mkali. Mimi sio nimekuwa mkali, nimewaambia hizo taarifa mlikozisikia, waulizeni waliozitoa, sio mniulize mimi. Yaani atoe taarifa mtu mwingine alafu mimi nije kuzitoa.
Si ndio tunathibitisha Bumbuli?
Mimi nachokwambia hivi, mtoto mzuri, yule Mukoko bado ana miezi 6 Yanga yupo. Na tulisema kwamba tutatoa maelezo au taarifa ya nani anaongezewa mkataba, nani anaondoka, nani anaingia, si ndio? Sasa subirini muone nani anaongezewa mkataba, nani anaondoka, nani anaingia. Tumeshatangaza mmoja anayeingia, tumetangaza wawili wanaotoka, sio? Subirini basi wengine wanaokuja, alafu msubiri nani anaongezewa mkataba.
Kwa hiyo mambo mazuri yanakuja Yanga.
Bumbuli, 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 hizi habari za Metacha kwa nini unazikataa sana kuzungumzia?
Mazuri sana. Naam. Kwa nini zizungumzie?
Sisi tumesikia kwamba
Waulizeni vizuri waliozitoa hizo taarifa.
Tetesi zipo Bumbuli.
Haya tetesi sasa mimi kuthibitisha kwangu ni siku natangaza.
Tunathibitisha kwako.
sawa basi labda kwa kifupi, labda kama msemaji, ni za ukweli za uongo za kuhusishwa
Zipi sasa?
Za Metacha.
Metacha kurudi Yanga?
Mimi sijui chochote. Nyinyi waulizeni waliozileta hizo taarifa kwenu.
Hujui chochote wakati hadi mchezaji kabadilisha meneja.
Kwani wewe ukibadilisha chombo cha habari maana yake?
Inasemekana Yanga wametoa masharti kwamba hawana mahusiano mazuri na yule Yanga.
Inavyosemekana mmempa masharti hayo.
Yanga haiwezi kutoa sharti lolote kwa meneja yoyote, kwa mchezaji yoyote. Yanga inasajili mchezaji kutokana na uwezo wake, awe na meneja mbovu, awe na meneja wa hovyo, awe na meneja mzuri. Yanga inaangalia kiwango cha mchezaji na tunaafikiana vipi na mchezaji. Hayo mambo yenu mnao ya kuza kuza, sijui kabadilisha meneja, sijui kafanya nini, ni drama zenu tu hizo, ziandikeni mkichoka. Sisi tutatangaza usajili wetu.
Kabadilisha meneja.
Sawa, ni yeye.
Tukichoka tunawafuata Yanga.
Ni yeye. Yaani unajua mchezaji kasema anabadilisha meneja. Kwa nini msimuulize zaidi yeye? Kwa nini unabadilisha meneja? Mnakuja kumuuliza afisa habari wa Yanga. Kisa mnanichosha.
Tumesikia tetesi kwamba anakuja kwako ndio maana ikawa hivyo.
Unajua tumeshinda eh? Alafu unajua tumeshinda eh?
Asante.